Naitwa Hau Macheni, mwanachama wa Yanga tawi la Magufuli Bus Terminal, ukiona mwenyewe jua Kaliwa. Nimealikwa na tawi la TTG Korogwe katika hafla yao ya kushukuru ubingwa 2024 na nimependa jambo lao jinsi walivyoliandaa.
Hamna content hapa.
Basi mimi na wanawake ama ni tawi lako?
Ndio tawi langu ambalo liko Mbezi kwa Magufuli.
There's a video.
Bali mimi ni Korogwe.
Hamna content.
Tawi la Magufuli ndio tawi la mama wakati Bus Terminal tukahamia Mbezi kwa Magufuli Bus Terminal.
This screen.
Ndio tawi letu lilipo na tawi letu sisi lina wanachama zaidi ya 130.
Kama kuelekea Yanga ukiwa na
Mimi ni mpenzi wa Yanga nikiwa kama na miaka 5.
5. Haya, ningependa kukua changamoto cha mwisho.
Ndio.
Ningeweza kuuliza. Hivi ni mchezaji gani ambayo ama ni
Nifanyaje?
mchezaji gani ambayo aliumiza kichwa msimu wa ligi 2024 2025?
Aliumiza kichwa katika kuondoka
Katika ligi kuu ya Tanzania. Ligi kuu ya Tanzania.
kuondoka au alio Pacome
Vyovyote, Pacome kuondoka, vyovyote.
ali 2023 24
Kabla Mayele kuingia.
Hello.
2022, 2023.
Kingi Mayele.
Dinye?
Kabla Mayele kuingia.
Kabla Mayele kuingia kweli hatujawa na mtu kama Mayele.
Hello.
Yule ndugu yake umemsahau?
Wallahi nani Mkoko.
Ndugu yake.
Utinye kichwa.
Kumbe umepatia hapo hapo, hata endelea bwana. Furaha yako iliyokuwa nayo kwa siku ya leo unaweza kuzungumzia nini?
Nimefurahi sana na jinsi watu walivyoandaa tamasha lao na jinsi walivyoandaa management yao. Nimefurahi sana na nimependa, hata mwenyewe nimeiga kitu walichokifanya, na mimi natarajia nikae na wenzangu katika tawi langu tuige kitu kama hiki na tuendeleze, tushikamane. Kitu ambacho nakiomba kwa washabiki wa Yanga, tujisajili kwa wingi, kwa wingi zaidi sana, kwa sababu tunapojisajili kwa wingi ndio kitu ambacho tunafanya management yetu ya Yanga Afrika ambao ni viongozi kununua wachezaji. Maana tunapojisajili ndio inakuwa jinsi uongozi unavyofanya mipango yao, na zile kadi zilizoisha za wanachama wengine wenzenu waendelee kurenew.
Unasikia?
Ninaomba kwa dhati sana,
Kwa maana inaitia nguvu timu au klabu.
naitia nguvu club na timu kwa ujumla, na ndio maana nimekuja
Mikono.
kuwaunga mikono TTG kwa sababu wao ndio wanaandaa kutengeneza tawi lao. Wameenda wametuita jinsi ya kuja tumefikia wapi kitu kilivyo, tuwaendeleze, tuwashauri, tushauriane, na ndio maana tuko hapa.
Una matarajio gani kuelekea msimu wa 2024 2025?
Tutaua sana, tutachinja sana.
Kabisa. Mbona jamii hivyo?
Na uongozi uliosimama, wanachama waliosimama, management nzuri. Nikwambie kitu, kama unakumbuka kipindi Mamelodi Sundowns wanatengeneza mipango yao, au yule bwana rais wa CAF alivyonunua ile timu kutoka kwa mama, alitengeneza management nzuri kwa kuchukua viongozi wa timu mbalimbali akaiweka pale. Sasa Yanga jinsi ilivyo, kwanza ina kiongozi kijana, management yake vijana, na wamesimama na mipango mizuri. Sasa sisi tutaua, wataposema bana tunasubiri miaka 3 tutabadilishana, hakuna. Kama hawajakaa vizuri tutaendelea kuchinja sana, kwa sababu tuko vizuri sana, hatutetereki na tumesimama vizuri sana.
Hivi sio kama umemchezea Simba mkia, mkia atakupatia vipi salama?
Naomba nikwambie kitu, kuna timu ilikuwa inaitwa Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, ndio walikuwa wanatawala nani South Africa. Walitegemea bana itakuwa hivi na hivi. Mimi natoa kitu naingiza kitu, natoa mtu naingiza mtu.